Lahi Rahman Rahim. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wafuatiliaji wa mtandao Yusuf Dawa Kenya, karibuni tena katika Ramadhani program tukiwa katika mtaa wa Diamond. Huku leo ni furaha bwebwe, already tushageuza kanisa hii, tunaigeuza kuwa msikiti. Takbir!
Allahu Akbar.
Already tunaichukua na already hii tunagharamikia, tunainunua na itakuwa ni msikiti, na already tumeelewana na mwenye kutuuzia. Na ajabu ni kwamba mimi nimeshangaa, Allah ni mkubwa, kwa sababu hata mwenye kutuuzia ni mmoja wetu, anaitwa Abdala.
Anaitwa Abdalla.
Lakini ndivyo hivyo, Allah ndiye upanga mambo. Hii mambo upangwa na Mungu, na ndio akakataa kuuza hii sehemu. Alisema hii sasa, kwa sababu ndugu zangu Waislamu wamechukua ile ingine, hata hii ni wao watachukua, iwe wako na pesa ama hawana, watakaa kwanza, alafu mimi watanipatia kidogo kidogo. Lakini tunavyojua Waislamu, ahadi ni deni, na pia hatupendi kubaki na madeni, kwa sababu katika jambo ambalo utaulizwa siku ya Kiyama, na mtu akifa, kitu cha kwanza inatakana kuuliza kuhusiana na maiti, alikuwa na deni. Yaani Uislamu ndio mzuri. Yaani wewe kama hujajua Uislamu umepotea kabisa, kwa sababu hauwezi zikwa maiti ya Kiislamu ikiwa na deni ya mtu, haiwezi.
Kweli.
Hauwezi kuwekwa ndani ya kaburi kama uko na deni ya watu. Uislamu unafundisha haki na usawa. So sisi hatuwezi taka tuwe na madeni. Insha Allah Waislamu wamenichangia, wamenitumania, alhamdulillah, siwataji majina. Mwenyezi Mungu awabariki, awafungulie milango ya riziki.
Siri ya
Kama kuna kheri iko mbali awaletee karibu.
Amin.
Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali.
Amin.
Wawe mujahidina wa kutangaza dini ya Allah mpaka mwisho wa pumzi yao.
Amin.
Kwa hivyo kama unaliona hili lilikuwa ni kanisa na notice tumewapatia mpaka kesho watoe vitu vyao, na tutaanza kwanza, wakitoa tunaleta mikeka hapa. Zile mikeka kama zile ninunua ziko smart zikigizwa hapa, na alhamdulillah hii hata iko na stima, sio kama ile ya huko dongo ambayo tulikuwa tumekodisha. Na hapa ni temporary tu. Msikiti tunataka tujenge msikiti moja ajabu ya kubadilisha mji. Yaani mtu hata akipita hapa anashangaa, hii imetengenezwa kwa kijiji tu, hivyo hivyo tu.
Hebu waambie jina ya msikiti wenyewe.
Msikiti wenyewe tutauita Masjid Omar bin Khattab
Radhiallahu anhu.
ad Mualafa tul Qulub
Madrasatul
And
ad Madrasa tul Mualafa tul Qulub Diamond.
Mu'allafat Qulub.
Unaona? Kwa hivyo kwanza jina ya msikiti ni Masjid Omar bin Khattab radhiallahu anhu. Hiyo ni jina ya msikiti tumeipatia already. Madarasa ni Mualafatul Qulub Mukuru Ruben Diamond. Sawa sawa. Kwa hivyo ni furaha. Sijui hakuna furaha kama kupata nyumba ya Mungu. Na yetu haitakuwa na viti hivi na meza, isipokuwa tu kwa sasa pia bado tutasomeshea watoto, lakini tunakusudia kujenga msikiti wa maana, kwa sababu hapa panajengeka. Usione ati ni kijiji, tuko na ruksa ya kujenga mawe.
Yusuf.
Hai, sio kitu ambacho ati kinakuja kubomolewa leo ama kesho. Tumesikia hata hivi karibuni tutapata plot number. Kwa hivyo ni pahala pazuri, ni mahala ambapo hii ardhi imetoka nyumba ya Allah, na Allah anasema atakayemjengea nyumba hapa duniani atamjengea peponi. Na pia namuombea baraka pia mwenye kutuuzia, kwa sababu hata kama kauza, sio kama kuuza.
Pia amejitolelea kwa njia nyingine, kwa sababu amesema hii mpaka Waislamu wachukue wao.
Kwa njia nyingine.
So hata naye atapata hiyo baraka ya kupigania, maana alikuwa tayari hata iende kwa mkopo, alikuwa tayari. Ni sisi tu tumefanya jitihada na kwa Waislamu tukasema wacha pawe tumetolea pesa. Ni mtu ambaye hatutasumbuana, ni mtu mwenzetu, na tunashukuru tulielewana na kila kitu kiko sawa. Sijui kama ustadhi kuna jambo ungependa kuzungumza.
Mimi bana, kwanza kabisa nakutangazia
Hata chakula tumeleta hapa nje.
kabisa. Kwanza kabisa nakutangazia kuna grupu kubwa inakungoja hapo nje, wamekuja kujiunga na sisi.
Naam.
Ni neema.
Takbir.
Allahu Akbar.
Ya pili, furaha yetu kuwa tumekuja mahali kuna wenyeji tayari, na sisi hatukuwa tunajua kama wapo.
Waislamu hapo.
Wapo wenyeji, mama mmoja mashallah na watoto wake. Tunashukuru tumewakaribisha, hata mtaona hapa nje wako hivi.
Naam.
So sina mengi ya kusema, watu tutaongea baada ya kufanya.
Naam.
Unajua kuna jambo tatu, Mtume anasema ziharakishwe, mtu akiwa Muislamu aislimishwe haraka, Maiti akifa azikwe, na mwenye nani kama ni nikaha nini, ndoa ifungwe haraka haraka.
Ndio. Naam. Azikwe haraka. Nikaa ndoa. Wasije wakazini.
So wacha tuongee baada ya
Wacha tumsikie Obado pia ana nini ya kusema.
chama, sio bado chama.
Maana Obado ni mzee wa hii area pia.
Mpekee chama, wacha nikusema.
Obado ni kutoka Siaya.
Sijaitumia,
Yaani Uislamu ni neema. Saa hii mimi katika kabila ni kabila ya Wakikuyu, na huyu katika kabila ni kabila ya Wajaluo, lakini hatuna uhasama katika Uislamu. Hautawahi kusikia tumeinuliana gumi, hautasikia ati amenipagia ama nimempagia.
Wala
Hatupagiani, sisi ni madugu.
au ndio maana
Yaani Uislamu hauna uhasama ati huu ni kabila fulani, ile ni kabila fulani. Yaani Uislamu ni dini ya maana. Sio kama hawa watu kabila hii unaweza kuta Mjaluo na Mkikuyu wanachomeana kanisa na wote ni Wakristo.
Ni dini ya watu wote.
Unaona? Lakini katika Uislamu hakuna hiyo.
naam,
Maadamu ni Mjaluo, Mkisii, Mkamba, sote ni kitu hii
moja
Islam.
moja.
la ilaha illallah.
Haya, kauli yako kwa haraka.
Sina maneno ya kuongeza, ustadha ameongea, lakini leo tuko na furaha tena mara nyingine katika Mukuru wa Diamond. Ni neema. Unaona, hii ilikuwa kanisa, lakini saa hii ni sehemu ya kufanyia Mwenyezi Mungu ibada. Ni kitu tumekaribisha kama sisi Waislamu wa hapa, na tena hapa tumepata Waislamu wengi ambao wamefurahia. Hii ni neema ambayo imekuja wakati wa Ramadhan. Nilikwambia ile sadaka umetoa katika hii mwezi ijaenda bure. Kwa hivyo kama uko mbali unatufuatilia Yusufu Dawa, usikuwe na roho ngumu ya kutoa. Kwa hivyo hii ni neema kubwa. Mpaka sasa saa hii kitu ilikuwa kanisa, lakini leo hii ni nyumba ya kufanyia Mwenyezi Mungu ibada. Kwa hivyo ustadh, wewe ndio tunakuongojea, hata ingefaa jioni ile iadhiniwe hapa.
Sio yeye, wale wamiliki walikuwa kabla yetu,
Wale walikuwa kabla yetu wataondoka kesho, alafu kesho kutwa mtasikia Allahu Akbar.
wataondoka kesho.
Waislamu, hii ni neema. Kama nilivyosema, hii ni neema kubwa sana. Already hii kanisa hii inakuwa ni msikiti sasa. Hii ni sehemu ya Waislamu ya ibada. Tumepatia pasta siku moja aondoe vitu yake hapo ndani. Kesho kutoka kesho kutwa hapa tunafanyia mambo ya Kiislamu. Ukiona unaona hata bendera yao hapa. Alhamdulillah, hii sehemu ni sehemu nzuri kwa sababu alafu sio bali kama pale tulikuwa na madrasa, ni bali kuliko hapa. Hapa ni karibu, ni vile tu hamjui. Alafu pana advantage hapa, kama ni choo hatutachimba choo, kuna hizi sewage tunapeleka na sewage. Kama ni stima unaona vikigi ziko hapa karibu. Kama ni maji tutapata, na hivi karibuni tena haraka sana tunahitajia tanki. Tanki hata tukipata ya 2000 liters ama 5000 liter, ile ambayo itawezekana, Muislamu ajitolelee tanki Kwa sababu tunajua alislamu nadhif, Waislamu ni ama Uislamu ni usafi, na tunaambiwa tujisafishe. Lazima Waislamu wakae wakiwa wasafi. Na huu mji alhamdulillah, hii area pia iko na Waislamu wenyeji. Tumekutana na Waislamu wenyeji wengi wako hapa, na la ziada ni kwamba kuna wengi wanataka kusilimu. Takbir! Takbir! Kuna wengi wanataka kusilimu, lakini kabla nimalize, napenda nisikilize kauli ya mdogo wangu ambaye ni Ustadhi Muhammad Yalit. Pengine ako na jambo angependa kuzungumza. Huu ni Uislamu na muhadhiri wakati wote akiwa na mwenzake lazima washirikiane. Hiyo ndio, yani hii dawa iko kwa damu yetu. Huyu afadhali ni mnyime hata iftar ama ni mnyime hata soda, lakini nisimnyime kufanya dawa. Hii mic azungumze kauli ambayo italeta watu karibu na Mwenyezi Mungu. Hiyo nikimnyima nitakuwa nimemnyima raha yake, so lazima tumpe raha duniani.
Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wale ambao sio Waislamu, habari zenu? Nafikiri ni kweli katika dunia kila mmoja ako na ulevi wake. Kuna watu wanavuta sigara, wengine wanakula mrungi, wengine wanakunywa pombe, lakini sisi madai ulevi wetu ni mic. Ukitunyima hii tunagonjeka na sisi tunaleta uadui, lakini tunapofika tukizungumza na hii inakuwa ni raha, kwa sababu tunapenda kuzungumza na watu. Sisi naamini hapa itakuwa inapendeza watu hao wote ambao tuko hapa. Hebu waonyeshe watu hawa waweze wote kuswali hapa, inakuwa ni neema, au sio? Kwa hivyo hawa watu wote wakiingia hapa, tutakuwa tunafanya utaratibu hata wa kuleta madrasa hapa watu waweze kufundishwa, au unasemaje? Inaletwa kabisa kesho, mashallah. Kwa hivyo inshallah ni neema kubwa, ni katika mwezi mtukufu wa Ramadhani Allah tabaraka wa taala ameleta neema. Tumepata kiwanja hapa kwa ajili ya kujenga msikiti. Mwenyezi Mungu anasema, Mtume anasema mambana masjida lillahi bana Allahu lahu baitan fil janna, anayemjengea Mwenyezi Mungu nyumba hapa duniani, Mwenyezi Mungu anamjengea nyumba katika janna. Kwa hivyo hizi ni neema ambazo tunaziona kwa macho yetu. Na kuna kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyosema, washikane na watu hapa duniani ili kesho ukiondoka watoto wako waweze kupata neema na wao pia kushikwa mkono, kwa sababu hakuna mtu ambaye yuko na guarantee katika dunia, uwe Muislamu usiwe Muislamu, hakuna guarantee ya kuishi duniani, wala hakuna umri maalum wa kufa au kuondoka duniani. Kila mmoja anaondoka, mwingine miaka 1, mwingine miaka 90, mwingine 20, mwingine 50. Kwa hivyo inatakiwa sehemu ambayo Mwenyezi Mungu ametupea pumzi, unaamka asubuhi una pumzi yako, unakula, umepatana na binadamu, unatembea, sio maradhi hauna, unafanya neema kama hizi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu kukuia radhi, na Mwenyezi Mungu atutakabalie sote saumu yetu hapa. Tuko hapa katika ibada kubwa katika mwezi mtukufu wa saumu. Ni mwezi ambao Allah ameteremsha neema na rehma ya Uislamu, na ni mwezi Mwenyezi Mungu amesema anawalainishia waja wake, anawapenda nyoyo zao ziweze kukubali Uislamu, na hii ndio kitu ambacho kinaonekana. Ndio maana Uislamu mara nyingine tunaangalia tunasema kweli ni dini ya muujiza. Mwenyezi Mungu anasema jambo ambalo linakuja linatokea mbele ya macho zetu. Anasema katika mwezi huu atawalainishia watu waweze kukubali Uislamu kwa wepesi. Na ukiangalia dunia nzima, mwezi huu ndio watu wanaingia katika Uislamu kwa wingi kuliko miezi mingine, kwa sababu Mungu alishasema, ameweka rehma nyingi katika mwezi huu inshallah. Na kama kuna watu ambao wako hapa, nafikiri Amira atakuwa na utaratibu. Kuna watu ambao nasikia wanataka kuingia katika Uislamu, Mwenyezi Mungu awapatie tawfik. Naam.
Naam, nimesikia kwamba kuna wengi wanataka kuwa Waislamu. Sijui nani anataka kuwa Muislamu. Wote mnataka kuwa Waislamu, kujeni hapa. Wote wanaotaka kuwa Waislamu, takbir! Takbir! Hapa tunafanya takbirati moja mzuri ya nguvu. Unajua Allah shasema idha jaa nasrullahi wal fath wala aita nasa yadkhuluna fi dini ilahi afwajan fasabbih bihadi rabbika wastaghfir innahu kana tawaba. Yani hiki ndicho kipindi cha kuleta tauba, kwani Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kupokea tauba. Nadhani tutaendelea. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, wallahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Tunakamilisha na ya tatu. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Takbir. Alafu hii sehemu kando na hawa wanaosilimu kuna Waislamu wenyeji wa hapa.
Ukimaliza kumsilimisha, kuna shekha pale anaandika majina kabisa, ile majina utawapatia.
Haya, sawa sawa. Hebu nione mkoa ngapi?
Alafu wale ambao kama hujafikisha umri wa miaka 18 usongee hivi, wale wengine wasoge hivi kidogo.
Naam. Tusoge soge hivi tu. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 13 14 15 16 18. Allahu akbar. Mashaallah.
Wanaume wako wapi?
Wanaume kwani hakuna mtu anataka kuwa Muislamu? Wanaume. Hey.
Siogope wanaume, njooni.
Tuingie. Lakini kama kijana hujafikisha 13 years, 15 years uondoke.
Kuna mzazi karibu sawa. Kama mzazi wako mnasilimu naye sawa. Silimu na mzazi wako.
Hebu nisikie huyu kijana. Kijana, ujambo?
Jambo mwanangu.
Unaitwa nani? Sasa mimi mwanangu tena.
Ni Kabagu.
Kabagu, uko na miaka ngapi?
Niko na miaka 14.
14. We bado Muislamu. We bado Muislamu. Ungependa kuitwa nani?
Ningependa kuitwa
Kuna Muhammad, Hassan, Hussein, Yusuf, Said, Hassan.
Hassan.
Wewe bado Muislamu, utaitwa Hassan. 14 years hauwezi mpigisha shahada. Hao wengine wanaonekana wako na wazazi wao, si ndio? So wao ni Waislamu tu, watachukua majina moja kwa moja. Watoto wadogo hawawi dini nyingine isipokuwa Waislamu. Haya, mimi napenda tufanye shahada ya kwa pamoja. Tuinue kidole moja ya right hivi.
Mkono wa kulia.
Right. Sawa sawa. Tusemeni bismi lahi rahman rahim. Ash hadu an la ilaha ila Allah wa ash hadu ana Muhammad Rasulullahi. Takbir! Kwa utukufu wa kusilimu hawa ndugu zetu na dada zetu, tunamwomba ya Rabbi mteremshie rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pamoja na masahaba zake. Kwa utukufu wa kusilimu hawa dada zetu na ndugu zetu, tunamuomba Allah atutakabalie saumu yetu katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, atufutie madhambi yetu. Kama kuna kheri iko mbali, Mwenyezi Mungu atuletee karibu. Kama kuna shari iko karibu, Mwenyezi Mungu aipeleke mbali. Kwa utukufu wa kusilimu hawa waliosilimu, tunaomba kila aliyetia shilingi yake kwa ajili ya kupatikana hii ardhi ya msikiti na kununua kanisa moja kwa moja, Mwenyezi Mungu ambariki, amfutie madhambi yake. Kama ni mgonjwa, ajalie hii hiyo ndiyo sababu ya kupata shifaa. Kama ako na kesi, ajalie ndiyo sababu ya kufutika kesi yake na kushinda kesi yake. Kama ako na ugonjwa wowote wa aina yoyote, hakuna lisilowezekana kwa Allah. Mwenyezi Mungu amponye. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Tunaenda kwa Kiswahili, tunarudia kwa Kiswahili. Sikilizeni Ustadhi Muhammad.
Aya, semeni nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba hapana Mola apasaye kuabudiwa kwa haki na kweli isipokuwa Allah, Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
Na nakiri kwa moyo na kusema kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu.
Na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, bali ni mtume mtukufu wa Mwenyezi Mungu.
Na Yesu ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mwana wa Mungu, bali ni mtume mtukufu wa Mwenyezi Mungu.
Tunampenda na kumwamini. Kwa hivyo kwa hayo, hiyo ndio maneno ambayo mulitamka kwa Kiarabu, ndio tafsiri yake ya Kiswahili. Tumeelewana eh? Kwa hivyo nafikiri mumeelewa vizuri. Hapa kilichofuata ni kila mmoja. Kuna majina mazuri ya Kiislamu, naona kina dada ndo wengi. Kuna majina mazuri ya Kiislamu, kuna Amina, kuna Hadija, kuna Hawa, kuna Aisha, kuna Fatima, kuna Ruqayya, kuna Zainab, kuna Zamzam, kuna Halima, kuna Saadia. Majina ni mengi, kila mmoja atachagua ya kwake. Ukifikiwa haya tuanze hapa kwa mkono wa kulia. Unataka jina gani ya Kiislamu? Zuena. Amechagua Zuena. Unataka jina gani dadangu?
Mariam.
Ruqia, jina nzuri sana.
Takbir.
Mashaallah. Hiyo jina la mama yangu Ruqia. Yasmin yuko hapa mashallah. Mnaandika kabisa majina.
Zam.
Zamzam mashallah. Amina mashallah. Sabrina mashallah. Zuleikha mashallah. Zamzam mashallah. Husna mashallah.
Wako na majina wenyewe wamejiandaa.
Wanajua wenyewe jina nzuri kabisa eh. Allahu akbar. Zuena mashallah. Aisha mashallah.
Mama waumini
Amina mashallah. Amina tuko na wawili sallallahu alaihi wasallam.
Muhammad.
Endelea. Hanifa mashallah, jina nzuri
Rusha dada yangu mmoja huko Oman anaitwa Hanifa.
mashallah. Na Hanifa, Allah mzidishie umri khairi, jina lake tumelipata. Amin ya Rabbi, mashallah.
Rehema huyo,
Rehema mashallah. Rahma. Naam.
Lima,
Halima tumempata mama yetu hapo.
Yasmin,
Yasmin mashallah. Mama yetu mwingine hapo. Mariamu mashallah. Ako na Yesu wake hapo, anamuita jina gani huyo mdogo?
tutamuita nani?
Muhammad.
Takbir!
Allahu akbar.
Anaitwa Muhammad.
Wewe watu wasilimu wakose jina Muhammad.
Wallahi hakuna furaha kama furaha hiyo.
Jina kubwa.
Muhammad,
Hawezi kukosa mashallah.
hii ni furaha kubwa.
Ni neema.
Nawe Mariamu.
Mariamu.
Na
Aha. Hussein yuko hapa.
wewe
Rahma nzuri sana. Fatma nzuri sana. Halima mtoto wake hapo. Halima.
nani?
Halima aitwe Mariam.
Asia. Asia ama Aisha.
Aisha sawa.
Pia
Na huyu pia wako wako. Kuna mtoto hapa mdogo.
wewe unataka uitwe nani?
Saida mashallah.
Kabisa. Huyu mtoto tumuite nani? Huyu mama yake ako wapi? Huyu anaitwa Ali.
Mpe jina.
Nani?
Muulize anataka jina gani? Unataka jina gani toto?
Anaitwa Fatma.
Huyu ni mwanaume bana.
Nikije msichana, ni msichana huyo.
Msichana huyu. Ni msichana.
Ni msichana.
Mwanaume yuko hapa. Huyu
Huyo ni msichana.
tumuite nani?
Zamzam mashallah.
Sawa. Wewe ulichukua?
Hanifa.
Isiwe Zamzam na Zamzam na Hanifa. Takbir.
Allahu akbar.
Huyu wako. Ifu. Naye huyu tumuite nani? Tunaweza muita Balkis, anaweza ni kijana. Hata Abubakar ni sawa. Abubakar wanajiandikisha majina. Takbir.
Allahu akbar.
Allahu Akbar. Ustadhi Muhammad, nadhani hakuna furaha inayopita furaha kama hii.
Kabisa.
Na naomba
Wavalishwe alafu tufanye dua.
wavae wale ambao tumekuwa nao, nilikuwa nimehesabu karibu 10 nadhani wamefika.
19.
So zitatosha.
Wamefika 20.
Wapate dera, kila mmoja avae dera. Sasa lazima tubadilike.
Nilikwambia kuna mama jana, nilikwambia kuna mama wetu hapa.
Inatakana tubadilike tukue Waislamu, si ndio? Tuanze kuwa Waislamu hapa hapa, si ndio?
Iko dera na mtandio.
Haya, Ustadh, tunaomba tufanye hii program.
Mtandio ziweke kando.
Kuna mama wetu hapa, huyu ndio mama wetu hapa mwenye katika Mukuru kwa Diamond, na yeye
Naam, tutaongea naye baadaye. Wacha kwanza tumalize hii shughuli.
Haya, kila aliyesilimu apitie hapa tupate dela kwanza, na anafaa moja kwa moja, moja moja tu.
Moja moja, msimame mmoja. Mtandio wa iko nayo?
Wewe chukua upatie moja na mtandio, ama unapatia dela kwanza anavaa,
Mtandio ya.
Acha tulete hiyo.
alafu mtandio tutatafuta.
Ngoja kwanza, panga laini.
Tupange laini.
Wale wamesilimu tupange laini huko, hamtakosa.
Hakuna mtu anakosa, ukikosa
Mko wengi, 18 ziko, hamtakosa. Pange laini. Takbir! Hii ni neema. Uislamu unaenea. Allah ashasema utaona watu wakiingia katika dini makundi kwa makundi. Tumalize hapa. Kuwa na subira kwa moyo, tuko pamoja. Zilikuwa zije zote tu, wavae zote. Na yule ambaye amejitolelea hizi manguo, Mwenyezi Mungu ambariki pia. Ni manguo mpya. Alafu pia kuna mama yetu hapa, ndio mama wa area hii. Tutafanya kuwa pia ni kiongozi wa kina mama. Wakati tunakuja tukiwa na jambo linahusu kina mama, anawaunganisha. Ni vizuri wajulikane na wajulikane kama group. Ikiwa kuna kitu pengine tunapeana, wanapata kwanza wote.
zimeshonwa.
Sawa, bye bye.
Yeah. Mitandio tu
Sasa baki mmoja. Hiyo. Haya, tukaeni hapa tumalizie. Saidi sasa tumalize. Alafu mama, huyu mama. Ako wapi yule mama ambaye alikuwa amesimama? Ni huyu mama, naomba hii kazi upande wa kina mama zisipatiani kwa ustadhi.
Wacha niendelee tu ustadhi leo. Nawacha uwe off.
Naomba uandike majina ya wale wa mama wako Waislamu ambao uko nao hapa, eh? Wale ambao wako area, unaona, na uandike, alafu utanitumania ni wangapi.
Naam.
Sawa, uko na simu?
Niko na simu. Iko tayari, niliandika jana.
Mimi sitaki kufanya brada, sitaki kuja hapa ati natokea msukosuko katika chakula. Mimi nataka nikija, kama ni chakula nimeleta, najua ninapatia nani, sio kama hii. Na hiyo ya chakula itabidi tufanye kesho kutwa, ndio tuifanyie hapa ndani, iwe hakuna mvutano, si ndio? Sawa ama unasemaje ustadhi?
Ni ukweli.
Hivyo ndo utaratibu. Watu watakuwa tunawajua wale ambao wamesilimu, tunaingia wote pale, anaitwa jina, anatoka akiendanga.
Yale zaidi ya vile tunajipenda. Tukijipenda tutakosa, lakini tupendane sisi. Afadhali mwenzako apate, wewe ukose, hiyo itakuwa ni gumu nyote kukosa. Kwa hivyo hiyo ndio tunaacha, tutaleta chakula, tutawaletea chakula, lakini iwe mmeadikiana, mmejuana. Ustadhi, feedback utanipatia, utaniambia ni nyumba ni watu wangapi, na sio nyumba moja anakuja. Unajua kuna wengine ni wamama wakubwa, anakuja na binti yake, wanakuja watatu wanne, wanachukua chakula nyumba moja.
Ana binti yake ako form 2, form 3, wanakuja wote,
Hiyo sio Uislamu.
Naandika kichwa moja,
Kichwa moja.
kila mtu apate.
So insha Allah Waislamu, kama tulivyosema ni kwamba
kila nyumba ipate, kila nyumba ipate.
Karibisha hii mic.
tutakuja sasa na chakula na sehemu tushapata ni yetu, na wamesilimu hao sasa, hata wamezidi wenye kusilimu, wamekuwa 20 sijui 23, wameongezeka, wamekuwa 23. Hatujui, lakini mtu asilimu kwa ajili ya Mungu. Tuko pamoja kina dada zangu, tufanye kwa ajili ya Mungu.
Hiyo ni muhimu sana.
Hii kitu ni kitu ya kuisha. Unga unakula unaenda choo inaisha. Tufanye kwa ajili ya Mungu na Mungu atatubariki. Sio lazima hata tukupe, anaweza unatoka unaenda unapata riziki nyingi na huko ukienda kutafuta, kwa sababu wewe una moyo mmoja.
Na wewe unampea mwingine.
Kama ni dini umefuata kwa ajili ya nani?
Ya Mungu, tufanye kila kitu kwa ajili ya Mungu. Sijui kama uko na neno la mwisho utie dua tuweze kufunga hiki kikao.
Aya, wote ambao tuko karibu tumesilimu na wale ambao ni Waislamu, hata kama sio Muislamu tukaribia hapa tufanye dua kwa pamoja. Nyinyi mnaitikia amin?
Karibieni tufanye dua.
Nyinyi muitikie amin. Tuitikie amin kwa sababu dua ya wanayosilimu ni makbul sana.
Hao wote tumewapatia mavazi, zimeisha hizo dela zimeisha, na tunahitaji nyingi. Waislamu mnatufuatilia, mnaona kazi ipo. Wewe umekaa Marekani, umekaa sijui Warabuni, umekaa wapi, hujui shida za watu. Hapa ndipo kuna maskini. Watu wengine wanatoa zaka kwa matajiri. Mtu anafutulisha mtu ambaye ni tajiri, mtu ambaye ako na futari. Hapa ndipo kitongojini, hapa ndipo mtu hajui hata atatoa unga wapi. Hawa ndio wanafaa kwanza kupata. So wewe kama umejaza machakula fridge, fidia toa huku, au sio ustadhi?
Na hizo ni mtihani ambayo Mwenyezi Mungu amekupea. Umepewa mali ni fitna.
Ndio.
Inatakiwa mali hiyo isaidie watu ambao wako chini yako. Una mali msaidie na mwenzako na yeye aweze kupata. Sio kwamba unakaa nayo mpaka kwenye friji mpaka zinaoza unatupa, itakuwa hampendezi Mwenyezi Mungu na itakuwa sio vizuri. Mwenyezi Mungu amekupea kidogo, tusaidiane. Na Mwenyezi Mungu anasema irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama, wahurumie walioko duniani, yule ambaye yuko mbinguni na wewe atakuhurumia siku ya Kiyama. Kwa hivyo tuhurumiane. Naomba inshallah tuwafanyie dua. Kuna watu wamejitolea wakatoa hela zao, wanaweza wakafanya nao starehe zingine, lakini wamejinyima, wamekuvalisha wewe leo nguo, kesho kutwa watakupea na chakula, siku nyingine watajenga na msikiti hapa. Kwa hivyo tuwafanyie ni dua, Mwenyezi Mungu awazidishie na sisi tupate zaidi. Tusemeni amin. Tusemeni tena amin. Allahumma arhamna fa innaka bina rahim, la tu'adhibna fa anta alayna qadir, التق بنا فيما جرت به المقادير، إنك على كل شيء قدير، يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير. اللهم من أراد بنا وبالإسلام خيرا فوفقه لكل خير، ومن أراد بنا وبالإسلام سوءا فاجعل تدميره في تدبيره، واجعل كيده في نحره، ودمره كما دمرت عادا وثمود. اللهم انصرنا وانصر ديننا وتول أمرنا، أحسن خلاصنا، فك أسرنا، بلغنا مما يرضيك أعمالنا، اختم بالباقيات الصالحات أعمالنا. Mola wetu mtukufu, Mola wetu maarufu, waja wako wadhaifu, twaja kwako wakunjufu, tuongeze raha kwa furaha, tuondolee jaha kwa jaha yako jalia. Ewe Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa utukufu wako, na tena sisi tulioko hapa tuongezee afya na afua. Kila palipojengwa shari, waijua yake siri, ivunje yake thamiri, isiweze kusimama. Rabbi, swala na salamu zimwendee Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam na wale ambao wote wamejitolea sadaka hizi. Ya Rabbi, wabadilishie mema katika akhira, wajalie wazazi wao kama wako ndani ya kabri, wapatie raudhatun min riyadil janna, wala taj'alhu hufratun min hufari niran. Wale ambao wana maradhi, ya Rabbi anta shafi la shifa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama wala alama. Wale ambao wana moyo wa kusaidia dini yako na watu ambao wako katika duniani wasio Waislamu na Wakristo pamoja, wawasaidie kwa moyo mmoja, wasiwabague wote, wasaidie kwa nia moja. Mwenyezi Mungu wapatie rehema yako na baraka zako. Ya Rabbi, wajalie watoto wao kama wamekuwa vichwa ngumu, walegezee vichwa wao waweze kuwasikiza wazazi wao. Kama wana matatizo ya hapa duniani, waondolee matatizo ya duniani, wapatie janna yako Jannatul Firdaus. Na sisi tulioko hapa, Mwenyezi Mungu afungue vifua vyetu tuweze kuikubali Uislamu. Wale ambao hawajasilimu, ya Rabbi waingize katika Uislamu, wajalie msikiti huo mkubwa na waweze kuijaza. Ya Allah, uwezo ni wako na utukufu ni wako. Tuko katika Ramadhani, mwezi mtukufu huu, tunakuomba kheri zako na utuhifadhi sisi ambao tunajitolea kazi hii na kuzunguka sehemu mbalimbali. Tusipate aini ya hasadi, tusipate aini ya shari, tuondolee matatizo yetu na utusamee madhaifu yetu madogo madogo. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Kwa hivyo tumesema tukutane Thursday inshallah. So Thursday tutawatembelea, tutawaletea kidogo ambacho tuko nacho inshallah watoto wapate unga kidogo ya uji, hata kama ni ya wiki moja, ya siku kadhaa. Siku hizi ni kugumu hali ya dunia ilivyo. Kwa hivyo tutawatembelea tena na naomba na nyinyi muwe pamoja na ustadhi hapa. Kutakuwa na madarasa hapa, tutajenga msikiti, tuwe pamoja, tushirikiane sote, tusemeni inshallah. Inshallah. Wa afwa minkum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na pia Waislamu, naomba dua zenyu pia, na sisi tunapowaombea tuombeeni na sisi timu mzima ya Twahidi Islamic Preachers. Usahau Ustadhi Muhammad, bado yeye ni kigogo katika Twahidi. Usimpate kwa Buruhani, yeye ni chairman wa Buruhani, lakini yeye ni mfuasi wa Twahidi Islamic Preachers of Kenya. Kwa hivyo sina mengi ila ni furaha kwa ndugu zangu Waislamu ambao wananipokelea na kunisikiza kila wakati ninapokuja kwao. Kwa hivyo mimi sina mengi. Nyuma ya kamera leo tuko na Saidi Mwirigi, Saidi Abdi Mwirigi ndiye yuko behind the screen huko. Tunamwona Hussein amevaa ile kofia, wengine huku Kenya wanasema Mungu usinione, lakini sisi tunasema ni zile kofia zilikuwa zinafaliwa na Daudi wakati wa vita. Anaitwa kijana mdogo, kijana bolobolo ama Hussein Mweja, yuko mbele ya kamera leo akiwa pale na Ustadhi Muhammad. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.